Hai, naamini nitakusaidia. Ni namna ambavyo Mungu anaweza akakupa nafasi nyingine. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Daniel. Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anamwamini Mungu, kwa namna ambavyo alikuwa anamtegemea Mungu, hakukata tamaa na wala vile vitisho vilivyokuwa vimetangazwa kwamba ambaye hatamwamini Mungu na ataenda kinyume na sheria ambayo imewekwa, imani yake na Mungu ilimfanya Mungu pia amsaidie hata katika magumu, hata katika shida, hata katika dhiki, hata katika changamoto. Na alivyotupa kwenye lile tundu la simba, sio simba tu, wenye njaa kali ambao walikuwa hawajala kwa muda mrefu. Watu waliowatupa mle walitegemea kwamba Daniel ataliwa, atararuliwa na habari ya Daniel itaishia hapo, lakini haikuwa hivyo. Mungu alimwokoa Daniel katikati ya wale simba, akawafunga na wakawa wanacheza na Daniel. Mungu akamsaidia Daniel na ikafikia hatua akatoka akiwa mzima, na watu wote walitakiwa kumwamini Mungu wa Daniel. Sasa Daniel wa leo ni wewe. Watu wote wanatakiwa kumuona Mungu katika maisha yako, haijalishi unapitia nini, haijalishi unapewa vitisho vya aina gani, tunatakiwa kumuona Mungu wako kupitia wewe, kama ambavyo tulimuona Mungu wa Daniel, kama ambavyo tulimuona Mungu wa Daniel.